Wananchi wa jamii ya kifugaji wa Kimasai kutoka kijiji cha Matebete, kata ya Itamboleo, wilaya Mbarali mkoani Mbeya, wamefanikiwa kujenga ofisi ya kijiji ya kisasa kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 9, fedha ambazo zimetokana na nguvu zao wenyewe. Ujenzi wa ofisi hiyo unatajwa kuwa mkombozi kwa kijiji hicho, kwani utarahisisha utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo na kutoa huduma kwa wananchi kwa ufanisi zaidi. Wakizungumza wakati wa hafla ya uwekaji jiwe la msingi, baadhi ya wananchi wa Matebete wamesema mradi huo ni chachu ya maendeleo na utachangia kukuza uchumi wa jamii yao.
Sisi ndio anzisha Matebete. Lakini kwa kweli mimi leo nafurahi kwa hawa watoto aliojenga ofisi hii ya Matebete. Maana mwenyekiti akamwambia mimi najenga ofisi. Mimi namwambia mbona kila siku watu wanasema najenga ofisi? Anasema naomba tu wiki 2, wiki ya tatu wewe utakuja kufurahi. Na leo nimefurahi sana kwa jengo hii, amejenga na nondo. Mimi hajawahi kuona. Kwa hiyo mkurugenzi wetu, nasikia wewe ndio maana sisi hatujui, sisi ni Wamasai kabisa. Tunasema karibu tusaidie kwa maendeleo. Maana yake na sisi tumegeuka, tunataka maendeleo, tunataka tupate ghorofa hata ndege.
Mimi jina langu ni Pela Seperu Akashu. Kujengwa jengo hili litatusaidia sisi kama wana Matebete wa hapa, wakina mama na vijana watafaidika kwa ajili ya jengo hili na maendeleo yatakuja, kwa sababu kama ulivyosikia mara ya kwanza walikuwa wanahangaika hata sehemu ya kufanyia kazi za serikali, lakini sisi tumefurahi kwa kupata jengo hili kwa sababu sasa hivi kila kitu kitafanyika cha serikali na maendeleo yataenda kwa kasi.
Kwa upande wao, afisa maendeleo ya jamii na mtendaji wa kata Itamboleo wameeleza kuwa ofisi hiyo itakuwa na faida kubwa, huku akibainisha kuwa mradi huo umetumia zaidi ya shilingi milioni 9.
Kwa majina naitwa Mary Patrick Kawogo, ni afisa maendeleo ya jamii, lakini hapa niko kaimu afisa mtendaji wa kata Itamboleo. Tunafurahi sana mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya Mbarali kufika katika kijiji cha Matebete kuweka jiwe la msingi katika ofisi ya kijiji cha Matebete. Ofisi hii itakuwa ni ofisi ya mfano katika hata kwenye kata Itamboleo. Maana hata kata yenyewe tu itakuwa haina ofisi nzuri kama hii. Lakini vile vile tunamshukuru sana mwenyekiti wetu wa kijiji cha Matebete kwa sababu alivyoingia madarakani kwa kweli aliona kuwa kukana kijiji ambacho hakina ofisi, kwa sababu ofisi ndio sehemu ya kupanga mipangilio yao yote, vikao na mijadala yote, ili kuweza kujadili mambo ya kimaendeleo.
Akiweka jiwe la msingi la ujenzi huo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali Raymond Mweli amewapongeza wananchi kwa mshikamano wao wa kujiletea maendeleo, huku akiahidi kufanyia kazi maombi yao ikiwemo kuanzishwa kwa mnada wa mifugo kijijini hapo.
Pamoja na changamoto zilizopo, nimeshafahamishwa juu ya changamoto ya mnada, eneo la mnada, na nimeanza kuifanyia kazi. Kwa aina ya jamii yenu ambayo inategemea zaidi ufugaji, huwezi kuzungumza juu ya ustawi wa jamii hii bila ya uwepo wa eneo maalum la minada ya mifugo. Hivyo niwahakikishie kupitia mwenyekiti wenu, mpaka itakapofika wiki ijayo, hii hoja ya eneo la mnada tutakuwa tumeimaliza. Lakini pia niwapongeze kwa kuendelea kuishi katika jamii ya amani na utulivu. Maendeleo yetu kama wana Matebete ni pamoja na kuienzi misingi ya amani na utulivu. Hivyo ninawapongeza sana. Nitaendelea kupambana usiku na mchana kushirikiana na mamlaka halali zilizopo kuhakikisha kwamba mnaendelea kupata maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Kazi mnayoendelea kuifanya ndani ya kijiji cha Matebete haileti taswira njema pekee ndani ya halmashauri yetu au ndani ya kijiji chetu, lakini inaendelea kuleta taswira njema ndani ya mkoa wetu wa Mbeya na taifa letu kwa ujumla. Msingi wa ofisi hii Itakuwa ni eneo mahususi kwa ajili ya wataalamu wenu na viongozi wenu kukutana, kujadiliana, kuchakata masuala mbalimbali yanayowahusu na kuleta ufumbuzi wa changamoto zinazowahusu. Na sisi kama halmashauri tutahakikisha kwamba wataalamu wetu wanakuwepo katika ofisi hii, lakini pia wanapatikana kwa wakati na wanawahudumia kwa wakati. Hilo ndio jukumu letu kubwa kama halmashauri ya wilaya ya Mbarali.
Hii ni NUEL TV.